Dignified send off. Na tunataka kusema asanteni sana. Asante watu ya Soi, asante watu ya Busia, mlizaa mama ama mlizaa nani nyinyi? Kutoka Busia, alafu watu ya Vihiga, eh? Pia mko hapa. Kwa hivyo tumekutanisha kaunti tatu safari moja. Wanasema Vihiga meets Uasin Gishu as well as Busia. Sasa sisi tumekutana makaunti tatu hapa, na mngeniambia mapema ningeita magovernors wakuje waomboleze hapa. Na tunasema nyinyi ni watu wa maana na tunawapenda, si kwa sababu ya heshima kubwa. Tuko na kiongozi ya walio wengi, nasikia kuna wachache huko, lakini kabla unapokuja ndugu Bishop aliongea vizuri. Hatungependa carelessness in our utterances as leaders. Na kama kuna president mwenye ni mchapakazi na mnajua ni President Samoei William Ruto, nyinyi wote mnamjua, ni mtu halali, anafanya kazi, mambo ya SHA, mambo ya affordable housing, mambo yanaendelea mbio sana. Lakini kama kuna president amepewa majina yenye inaweza kukasirisha watu, saizi Your Excellency, watu ya sehemu hii hawafurahi utterances ya viongozi wengine. Unaita mtoto wetu Kasongo kwa nini? Unaita Kasongo amekosa nini? Unamuita sijui nini? Unaita one term, one term ni nini hiyo? Eh? Hiyo vitu hatuwezi kusikia vitu kama hiyo hapa. Tunaamini wewe Mungu alikutuma usimame na President William Samoei Ruto, na umekuwa mwaminifu kabisa, na vile umekaa, hata heshima umeleta, umetupatia sisi tukae pamoja kama jamii hizi mbili, na tunasema asante sana. Lakini kuna kiongozi amezoea akiamka tu President Kasongo one time sijui nini nini. Sasa mnafikiri watu ya Ruto wanasikiaje watu hao kama sisi? Tunasikia vibaya sana. Wewe unasikiaje ukiita mtu wangu ambaye alikuwa ni mjumbe wangu na ni president wa Kenya unamuita Kasongo? Kasongo ni nini hii? Eh? Unasema ati mwizi, ati kaongo, ati ni one term. One term ni what's one term? Eh? Si Kibaki alikuwa hapa akiwa president? Si alienda term ngapi? Alienda ngapi? Chibiri chibiri, si ndio? Alienda ngapi? Na Uhuru Kenyatta alienda ngapi? President Ruto ataenda ngapi? Na huyu anasema one term, shida yake ni nini? Eh? Na anatakia nini president? Anatakia nini? Unaongea tu mdomo unaropoka. Una incite vijana wote wanakimbia kwa maneno ya kukimbia kimbia ati demonstration. Demonstration gani hii ambayo mnasema ni halali lakini inakuja kuharibu mali ya watu? Unaona gari la mtu inachomwa, duka zinapomolewa, kila kitu inaharibika. Sisi tunasema hapa Uasin Gishu hatupendi mambo kama haya. Tunasema lazima tukae na njia ya heshima, na tunatoa kwa watu wote kwamba tuheshimu president, tuheshimu rais. Wewe uliomba kura kidogo na ukaanguka, na ni sehemu kidogo ya MCA, ama ukaanguka. Sasa unasema yeye ni one term, na unajua hata ukumaliza hata half term ukaisha. Kwa hivyo kwa heshima nataka tukaribishe ndugu yangu Senator Cheruiyot, kiongozi walio wengi. Wapi watu wengi hawa? Utaangalia hapa. Karibu sana Senator. Thank you very much.
Asante Governor. Baba yetu Noah pamoja na familia yako yote, marafiki, Prime Cabinet Secretary.